Wazungu wanasema if kama haijavunjika usifixed, kama haijapasuka usizibe, kama haijatoboka usizibe. Fadlu Davids hakukosea Simba. Kaikuta nafasi ya tatu, kaipeleka title contender. Kaikuta Simba inaachia ubingwa bado mechi 4 3, lakini kaipeleka Simba mpaka mechi ya mwisho ya ligi.
Anatafuta ubingwa.
Yes. Kaikuta Simba mwaka robo, kaiacha Simba fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. We got. So manake Fadlu alifanyaje?
Alifanikiwa.
Yeah. Kipa Kamara alikuja kama backup baada ya kuumia Yakuba nini? Lagredi, Yakuba Lakredi, Yakub Lakredi. Kamara akaperform na akawa kipa bora wa msimu kwa sababu alipata clean sheets nyingi na ndo taratibu zetu zinataka hivyo. Kwa mara ya mwisho Simba kutoa kipa bora ilikuwa ni Manula 2021 huko ngapi sijui, zamani sana.
Kwenye ubora wao Simba.
Kwa maana yake aliimprove pia viwango vya wachezaji kwa sababu kutoka kipa akaja ghafla mpaka akaenda kuwa kipa bora, maana yake ulikuwa vizuri.
Uko vizuri.
Asante. Namba 2 Shomari alikuwepo.
Ndio.
Namba 3 alikuwepo Shabalala. Alikuwa anacheza Abdurazak mara nyingi na Shemaloni Fondo.
Ndio.
Namba 6 Kagoma ambaye watu wengi hawakumtarajia kufanya vyema lakini aliimprove kwa sababu alimweka nje Agustini Okejepha.
Ndio. Ndio.
MVP Nigeria huyo. Si ndio?
Tunakumbuka kumbukumbu.
Fabrice Luamba Ngoma ambaye watu wengi waliamini msimu ule asingecheza kwa sababu aliletwa mtu mmoja Mavambo, hatari sana mtu huyo.
Nicolas Fernandez.
Fernandez. Sawa eh? Lakini akawashangaza Fabrice, experience ya kutosha, akaperform tena, alikuwa kiongozi kivuli Simba.
Ndio.
Mpaka mechi za kimataifa wakizingua na calmness yake na nini. Namba 8 hiyo.
Ndio.
7 alikuwa anacheza Kibu, aka step up kweli kweli, michuano ya kimataifa sio masiara.
Ndio.
Kwa anafunga magoli muhimu sana kwa Simba. Lakini 9 alikuwa anacheza Ateba au Steven Desenini Mukwala.
Mukwala.
Namba 10 Jean Charles Ahoua, kiungo mpya kabisa katika historia ya ligi yetu, hajawahi kutoka mtu kutoka nje. Katika historia ya ligi yetu hajawahi mtu kutoka nje, kiungo mshambuliaji akaenda kuwa top scorer mwaka huo huo, top scorer na akawa na best contributor na assist za kutosha. Kafanya hivyo Jean Charles Ahoua ambaye mpaka mechi ya fainali Simba wenyewe mashabiki hawamtaki.
Lakini kwa kumbukumbu zako haijawahi.
Haijawahi, sio kumbukumbu. Mtajie wewe mchezaji gani alitoka kiungo akaja Tanzania akawa top scorer na assist nyingi lini kutokea nchi hii? Wa kwanza Jean Charles Ahoua, afu Simba wampendi. Nchi ina mambo ya ajabu hii. Na ni best contributor kwenye ligi yetu.
Top scorer na assist nyingi.
Hamna mchezaji alioshiriki idadi ya magoli mengi katika kuassist na magoli kama yeye, hamna msimu wa jana. Nyinyi mpira mnaangalia wapi kwani?
Hata Aziz Ki mwenyewe hakufikia ubora huu wa Jean Charles Ahoua.
Upi? Aziz Ki mwaka jana sikashuka, afu Aziz Ki msimu wa kwanza alistruggle, Faisal alikuwa anacheza. Alikuwa anaingia sub. Jamani, mnaangalia mpira wapi?
Jicho lako la tofauti sana.
Lale, mnalala usiku, afu nyinyi mnalala, rais halali, nyinyi mnalala nani? Namba 11 alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Elia Mpanzu nini?
Kibisa.
Kibisawala. Baada ya kufeli mtu mmoja alikuwa anaitwa Joshua nini?
Kudo Mutale
Mutale. Sasa benchi la ufundi alipo.
alipo.
Kamara mgonjwa, Abdurazak mgonjwa, Shemaloni kaondoka, kapteni mwenyewe kauzwa, sijui kaondoka, kawakataa, sijui wamekataana, wameshindwana, sijui hiyo, kaenda upande wa pili.
Ndio. Ndio. Mkataba uliisha akaondoka jana.
Kagoma sio yule performance yake, yes.
Solo mwaka jana.
Fabrice hayupo,
Fabrice ndio.
Luamba Ngoma, Mavambo backup yake haipo,
Mkataba wako unasema uliisha. Mavambo ndio aloyea.
Okejepha backup ya Kagoma hayupo, Dese Mukwala hayupo, Ateba hayupo, Jean Charles Ahoua hayupo, Elia Mpanzu chali, Kibu Dennis kiwango chake cha Elia Mpanzu ndio hicho mwaka jana jamani.
Ndio. Chali kwa maana gani?
Tuongelea mpira hapa, hauna ni kejeli tu.
Hamna.
Ndio kile kiwango chake Baraka Elia Mpanzu.
So yule ambaye ulimuona dhidi ya Al-Masry.
Thank you very much. Kibu Dennis ni yule tena.
Dennis sio yule ambaye ulimuona michuano ya CAF msimu uliopita.
Sasa hiyo timu yenyewe tunayoiongelea hapa iliyoleta improvement kwa Simba tofauti na misimu mitatu ya nyuma yote haipo. Alafu hii timu yenyewe ilikuwa mpya ya mwaka jana mpaka benchi la ufundi, yani vyote vyenyewe vilikuwa vipya. Sasa najiuliza, je, Steven Barker Ambaye tunaamini ni kocha ambaye anaweza kufanya kitu kidogo kikawa kikubwa, kitu ambacho hamjakitarajia kikatarajiwa, kitu ambacho kilikuwa cha kawaida kikawa kikubwa na kikapata mafanikio. Ndio maana aliweza kuitoa Stellenbosch kutoka daraja la kwanza kuja ligi kuu, ikaishia nafasi ya 6, lakini imecheza nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya hawa wa Simba. We good?
Ndio.
Si ndio? Stellenbosch. Lakini sio hapo tu, amebeba makombe ya ndani haya mawili ya MTN.
Sasa
Kwa maana yake ni kocha ambaye ukimpa nafasi, usipoishi kwenye matarajio yenu ya vivuli, anakuja kukupa kitu baadaye kikubwa.
Kimpa project.
Thank you. Haya, Simba iko tayari kuvumilia project kwa muda gani? Kwa sababu project zote zilizo work out, project zote zilizo
Fanya kazi, zilizofanikiwa.
Jurgen Klopp Liverpool kutoka miaka 1990 kubeba ubingwa wa ligi mpaka wakaja kubeba 2019. Tunakubaliana hapo?
Ndio. Alikaa miaka 4.
Alikaa miezi 44 bila kombe lolote, akaanza na UEFA baada ya miezi 44, kama miaka mitatu na nusu. Lakini baada ya ule msimu wa 4 wa ligi ndo akabeba 2019. Lakini awali alikaa miezi 44 akaanda hawa kina Salah ambao walifeli Uingereza hapo hapo Chelsea, akawaandaa wale miezi 44 wakabeba UEFA, wakabeba ligi msimu uliofuata. Project. Hata Ancelotti mwaka jana akapitia kivuli. Project ya nani? Jurgen. Lakini project inaelekea mwishoni, jua la jioni.
Sasa andae.
Chali ndo ile ndugu yako sasa Folz kataka kuileta project yake ndani ya project za watu.
Inabidi andae.
Narudia kila siku, unakunywa soda zile nyeusi zile zenye gesi huku unaitingisha, itakutokea puani. Folz ndo alichokifanya. Wewe Nabi kashaandaa kila kitu. Hao wataja wote wapo, kina sijui Baka, sijui Dickson, Bakari, sijui Mudathiri, Mzize na wote hao wote wapo, wote wote kabisa, nyama mpya.
Wako fresh.
Wewe unaenda unahangaika, wewe unamletea mtu sijui andamwile sijui. Wewe unaleta makorokoro ya nini makorokoro muda ule? Wewe pita na upepo. Kaja Gamondi kapita nao huru. Na alikuwa hana striker kama Mayele. Kamtumia Aziz Ki kwa top scorer.
Project ile ile.
Ile ile kanyatia. Alichokifanya yeye aliingia na Pacome mpya, Maxi mpya na Yao Kouassi. Huo mwaka hana Fiston Kalala.
Na ana Mayele. Na kaenda robo finali. Klabu bingwa.
Na kazulumiwa yeye. Ile na Mamelodi Sundowns kazulumiwa yeye. Mwaka uliofuata akamwambia mjaribu project yako. Hii hapa hii. Wala project mpya soma siara. Kaja Ramo akamwambia mimi bwana hapa naongeza speed tu, kapita nayo. Watu wakamuona kachukuliwa. Kaja Hamdi akasema mimi ndugu zangu simpo ndo nyenye na mimi napita na nyenye huru.
Kumaliza
Ka huyu sasa Folz, oh mimi unajua nataka nilete kitu kipya yale pale. Mara sinki, mara sijui barazani, mara sijui sebule, awe.
Timu ikampalia.
Of course.
Kwa hiyo walichokosea kocha wa Simba aliyekuja
Hajakosea Steve Barker. Yule Nyamichoro.
kabla ya Steve Barker.
Yule kaivuruga Simba yule uje. Ah, wa nini? Kwa nini?
Nataka vitu vyake.
Yaani kwanza Simba wamekubali vipi project ya Fadu iachie? Ime work out ni ngumu project kumachua kwa mwaka mmoja guys. Nimekuambia hivi, wametoa top scorer aliyekuwa na msimu wa kwanza. Wametoa kipa bora aliyekuwa na msimu wa kwanza. Top scorer mara ya mwisho Simba 2023 Ntibazonkiza alifungana na Mayele. Kipa bora nimewambia ni 2021 huko sijui 20 Manula tushasahau. Kaitoa Simba, Yanga inabeba ubingwa bado mechi 4 5, wameenda mpaka mechi ya mwisho to to. Kaitoa Simba mwaka robo, kaipeleka fainali kombe la shirikisho. Wewe hawa nyota unawaachiaje? Yani Ngoma kaondokaje? Yani Shemaloni Fondo shida nini?
Anachoma sana.
Ana?
Anachoma back pass kwa wapinzani.
Hao waliobaki? Hao waliobaki?
Timu ana makosa ya basic.
Hao waliobaki? Watu watawasogelea wapigia huku Magomeni huku. Kame!
Si uliona Mtibwa? Siara ni ndio. Huyo Masiara hivi wakati Kamara anaumia, sorry, wakati anaumia Yakuba Lakred, simleta backup ya Kamara haraka sana. Si ndio? Shida ambayo ilionekana baada ya Kamara kuumia, Simba walidelay kufanya usajili kwa nini? Ndugu zetu nauliza, yani walichelewa wapi yani? Yaani kipa unachukulia poa, uongo. Unazo beki za kuzuia Mligo. Yaani wewe utoe nahodha beki bora namba 3 nchi hii miaka 8 mfululizo Shabalala, alafu umtegemee Mligo. Yaani Mligo ana potential. Simba inahitaji potential, inahitaji red made. Simba ilipofika inahitaji red made au inahitaji potential? Kitu ambacho kiko tayari. Simba ni kubwa, top 5 Afrika. Al Ahly anaajiri nani potential? Anafuata mtu Ulaya. Percy Tau huyo alitoka Brighton.
Kwa full product.
Trezeguet.
Kamrudisha.
Mama Shu yeye anafanya hii. Wale. Kwa hapo Zanzibar mcheze. Naishia hapo kwa sasa kwanza. We.
Bwana Justin Kessy, kwenye engo ya Wekundu Msimbazi, sajili zao mpya umezionaje? Mtu kama Bajaber na nini, unaona timu yao inaweza kaweka out ama kuna kazi kubwa kidogo ya kufanya bado?
Bajaber na changamoto ya majeraha.
Kwa hiyo ni injury prone.
Kwa yeah, kabisa, yani na itajirejea na kwa ligi zetu hizi, viwanja vyetu hivi, kotopola huko watamlima kweli kweli. Si mchezaji ambaye Simba wanahitaji kuwa naye.
Atawasumbua baadaye.
Okay, talent alionayo ni kubwa sana. Lakini yale majeraha, Simba sio timu ya kumsubiri mtu apone ndo tucheze. Yeah, ni changamoto ile kubwa sana.
Sawa sawa.
Yani ile ni changamoto kubwa sana.
Kubwa sana.
Na ile imetokea hata Ulaya zinatokea hizo. Watu wana talent kubwa lakini uwezo wake wa kuwepo uwanjani na kudeliver ni changamoto. Kwa hiyo yule mchezaji mimi simuongelee vibaya kwa sababu majeraha si mtu anaombea, lakini talent anayo, lakini majeraha ni changamoto kwake. Yes.
Simba msimu huu wanaweza sifuzu kwenda hatua ya robo finali kama ambavyo watu wengi wamezoea kwamba mnyama kwenda robo finali sio issue kwake. Unafikiri kiini cha tatizo, turudi pale kwa
Kauli zangu nilizungumza mwezi wa 8 mwaka jana kabla ya klabu bingwa hazijaanza. Mmoja ataenda kwa tabu na mmoja atagongwa. Nini?
Mmoja ataenda kabisa.
Atagongwa. Yani usivuke ili eneo hapa. Nilisema hivi, mmoja ataenda kwa tabu sana, ndo huyu Yanga. Unaona tabu alionayo. Kwa sababu Yanga kumfunga Al Ahly hapo Zanzibar, tusiongelee kiurahisi, ni tabu. Kwa hiyo ndo tabu yenyewe nilioizungumza.
Ndio.
Mmoja ataenda kwa tabu, mmoja atagongwa na haendi. Yaani atagongwa kweli kweli. Zimebakia mechi ngapi? Kuna moja nyingine anaenda kugongwa.
Simba.
Yaani mechi 4 lazima plus yagongwe. Yaani hazijaisha, kugongwa hakujaisha.
Simba.
Hem, nipe matumaini
Kwa yawezekana wana Simba ni kama vile wanajipa matumaini.
kwamba
Timu yao huenda ikabadilisha gia angani, wakafuzu kwenda robo finali.
kufanyeje? How?
Si bado matokeo ya jumla hayajamfanya Simba kwamba ashindwe kwenda.
Yaani washinde mechi zote tatu zilizobaki.
Ilizobakia
Wanafunga nani?
wapinzani wao
Yule Stade Malien. Mpaka yule ndo alikuwa anaonekanaga ndo underdog.
waandamizi mnatuambia tuheshimu mpira wa miguu.
Jamani, katika watu ambao walikataa kuhusu Stade Malien kwamba ndo atakuwa underdog wa kundi hili, nilikuwa mimi. Mkanitukana guys. Silali. Nawaambia ndugu zangu, silali, nasoma sana.
Una stadi sana.
Nilikataa Matole huyu hapa, watu walinishangaa, nikamwambia Stade Malien, Simba yule Simba, unamwona Simba yule? Hamfungi.
Stade Maria.
Hamfungi. Yaani Simba anaweza kumfunga huyu hapa. Sana kuja Esperance de Tunis. Anaweza Simba Benjamin kupata alama 3. Ambaye nilisema mwanzo ndo ange Simba baba angekuwa mgumu kwake. Anaweza Simba kupata alama 3. Si ndio? Baada ya hapo atabidi amfuate nani? Stade Malien.
Atletico de Rwanda. Stade anakuja huko.
Stade anakuja huku. Atletico anamgonga Simba kule.
Anabakia na 3.
Mechi ya Simba ni ile ya nyumisha.
Yeah?
Anaweza kaondoka na ushindi Stade Malien.
Simba kundi hili anavuna alama 4 au 5. That's it.
Katika alama 9 zilizobaki.
4 au 5.
Kwa ana ushindi mmoja na sare moja.
Ana ushindi mmoja sare 2 au ushindi mmoja sare 1 agongwe. Yaani kugongwa 4 lazima. Sana mechi 2 nyumbani. Yaani kugongwa 4 lazima. Na itauma sana hiyo ya 4 ijogongewe hapa. Sijui kama atatoka mtu. Simba tunajua ndugu yangu. Jamani viti vipya eh? Na safari hii kuna kamera. Serikali haitamwacha mtu. Viti vyetu tunavijua. Mimi nachotaka, uwezo wa Simba ni mkubwa, taasisi ni pana, namba kubwa, heshima walionayo Afrika ni kubwa, ndio maana tulizindua AFL hapa. Uongozi uliokuwepo madarakani uje utathmini. Kuna pahala hapako sawa, waweke watu sahihi kwenye maeneo sahihi. Hakuna, yani hakuna mchawi Simba. Nimewaambieni kikosi cha mwaka jana na stats zake na kila kitu. Umeshindwaje uongozi kumbakisha Fadlu? Fadlu Beiche. Fadlu kaja hapa Beiche, mkataba Beiche, waliomchukua pia Beiche, wala hana dau lolote. Dau la Fadlu alipoenda linamzidi Benchika alivyokuja Simba. Unamfikia Robertinho mshahara wake.
Hawezi.
Unafahamu sana Benchika kocha bora Afrika yule, bingwa wa Super Cup. Kaletwa kwa mamilioni ya hela hapa. Au Sems, Patrick Aussems na Steven. Yaani uko nini mmemwachia Fadlu? Bwana unaenda sawa, umependwa, umetakiwa. Shida dau. Mnanuna kwa sababu kafungwa ngao ya jamii. Yaani vitu vya yani siwezi kuzungumza maana uzamwamwa na uwehu mwingi tu.
Lakini Young Africans wawe kumwachia Gamondi.
Kama Nabi wala usitetee. Nabi walimwachia akaja Gamondi. Si project ishaandaliwa. Gamondi alivyokuja,
Gamondi naye akaperform msimu wa kwanza, akamaliza msimu wa pili, baada ya kupiga zile game mbili watu wakaamka na mawazo yao.
alivyozingua. Akaja nani? Ramovic. Akaja Ramovic.
Akaja Labo
Ramovic alivyoshika
aliposhika akakimbiza, na kuna sema kafia akaachia.
akaondoka, akachukuliwa. Kaja Hamdi, si ndio? Hamdi akaondoka.
Akamaliza msimu.
Huyu Pedro mnamweza. Si ndio leadership? Replacement must be strong or equal. Nothing else. Yani wewe kuna siku ukihitaji content bora, unajua kuna Justine Kessy au mtu fulani. Yani lazima uwe utengeneze standard.
Sawa sawa.
Si umenielewa? Yani umemwachia Nabi, kaja nani? Simba alivyoondoka Aussems haikufa. Steven aliendelesha Jalamba, Simba imetawala mara 4 ndani hapa. Na robo finali ilikuwa sio issue, hata Fadlu aliyekuja kaifikisha finali. Yani uzamwamwa, yani
Fadlu kashaondoka.
hivi kwa nini Shabalala kaondoka?
Shabalala kuondoka, mkataba wake umeisha. Alafu watu mzee kazeeka.
Kwa hiyo samani mwanzo Chama dau tulilishindwa. RS Berkane akamchukua, si ndio? Safari hii ilikuwa tatizo ni nini kabla ya kumrudisha tena? Yaani alivyoondoka, kwa nini aliondoka Chama kwenda Yanga?
Dau la Yanga.
Dau la Yanga mchezaji alifanya maamuzi.
Wao Dau la Yanga wao walisema hana thamani, wanampa mwaka. Yanga akasema huo mwaka sisi tuna top up. Mpe miwili.
Akasema
Kama alitaka 500 milioni, si ndio? Wao wakaja na 700 kwa mwaka, si ndio? Mpe wewe 800 miwili. Simple. Sasa umemrudisha tena, yani bro, wachezaji ambao wanashindwa Yanga wanaenda kuwa kikosi tegemeo Simba. Yanga walichokifanya walitafuta hivi, Simba si ndio bora ndani, si tutafute kikosi bora kuliko wao. Yaani Kibabage kafeli, Simba anaenda kutegemewa. Hujashindana na Yanga. Tafuta bora kuliko Shabalala, tafuta bora kuliko Boka na Lomalisa.
tafuta bora
Hakuna hivi. Pascal Msindo na Mligo nani bora?
kwa msimu.
Afu kamweze Ibenga na kugonga asubuhi, mchana, jioni. Mniacheni singa za kutukana hapa nikafanya kazi zangu.